Hakuna hasara. Kwa hiyo.
Waziri Kheri ameahidi kuwa serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ili kuwawezesha wananchi kufanya shughuli zao katika mazingira mazuri zaidi, sambamba na kutoa wito kwa wafanyabiashara wa darajani wanaoendesha shughuli zao kinyume na utaratibu uliowekwa na serikali kuhamia Saateni moja kwa moja na kuendelea na biashara zao.
Mpango mzima sasa ni Saateni. Soko la mnada wa matunda ambalo ni moja kati ya sehemu ya kivutio cha watu ni Saateni. Maduka ya jumla ambayo yalikuwa Chawal Building sasa ni Saateni. Hatumkatazi mtu mwingine ambaye ana mlango wake huko halali, lakini zile biashara ambazo zilikuwa zikifanyika pale Chawal Building ni Saateni.
Katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Mjini Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amepongeza hatua ya wafanyabiashara hao kwa kutambua kuunga mkono hatua za serikali, jambo ambalo linaonyesha mwanzo mzuri wa ufanisi wa soko hilo. Ameahidi kuzidisha ushirikiano na uongozi wa wilaya ya Mjini, baraza la manispaa pamoja na wafanyabiashara ili kuhakikisha wanafikia lengo lililokusudiwa.
Kwa sababu wasingelikuwa wavumilivu, mabanda haya tusingeliweza kuyajenga, tungeendelea kuvutana tu. Tungevutana kwa kipindi kirefu, matokeo yake mahala hapa pasingeliendelea kuimarika kama palivyo leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nimeambiwa niseme machache na kwa muhtasari, muonea mtu yoyote siku zote, dhamira yake ni kuwasaidia wananchi.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara wa soko hilo, ndugu Salum Hamis amepongeza juhudi za serikali za kuimarisha soko hilo.
Omba kwamba kule nyuma lile kuta lijengwe kwa ajili ya usalama, hata kama maduka kutajengwa maduka yaelekee hivi kwa ajili ya uboreshaji wa hili soko.
Pamoja na shughuli za biashara mbalimbali, soko hilo pia linategemewa kutenga eneo litakalokuwa kituo cha gari za abiria hususan zinazotoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.